Shirika la Mfumo na Muundo wa Muungano wa Jamii Tanzania MUJATA limekutana na wanachama wake jijini Mwanza kwenye mkutano mkuu wa mwaka, ambapo lengo la mkutano huo ni kuwaunganisha wanajamii pamoja na kujadili changamoto ili kuzitatua kukomesha maovu kwenye jamii. Viongozi mbalimbali wa MUJATA wamezungumzia suala la maadili huku wakisisitiza kuelimisha jamii hasa kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Jina langu naitwa Khadija Omari Mazezele. Hii ni Mabadiliko Chanya TV. Mtazamaji, mimi na wewe tupige hatua pamoja.
Tumekuwa mstari wa mbele kufanya mikutano mingi katika jamii kwa ajili ya kuiponya jamii, hasa katika kampeni dhidi ya maovu. Lakini katika kampeni dhidi ya maovu tunaanza na utawala wa familia, kwa maana ya kujikita katika malezi na maadili, huku tukiamini kwamba taasisi ya familia ikishindwa kukaa katika msawazo ulio mzuri, basi maovu hayo itakuwa ni wakati mgumu katika kuweza kuwadhibiti.
Kazi ya MUJATA ni kipaza sauti. Kuna makundi yanaanzia kwenye familia. Tunaposema utawala wa familia, tunaongelea baba, mama na mtoto. Haijalishi na watoto 50, 20, mmoja na wengine, lakini hiyo sisi ni familia moja. Utawala wa familia, amani iliyomo ndani ya familia ndiyo amani ya taifa. Amani iliyomo ndani ya taifa ndiyo ustawi wenyewe wa taifa. Heshima ya mataifa yaliyostaarabika na kuendelea na kustawi yanaanza na amani ya ndani. Hayo ndiyo malengo makubwa kwanza ya shirika, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuziangalia changamoto zile ambazo zinasababisha kuvunjika vunjika kwa amani. Moja, naweza ni kutofautiana kwa imani, mitizamo ya kisiasa, uchumi na mambo yanayofanana na hayo.
Shirika letu la Mfumo na Muungano wa Jamii Tanzania, kazi yake kubwa ni kukemea maovu katika jamii. Mwaka tulionao huu ni mwaka wa uchaguzi. Na sisi kama sehemu ya jamii tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya uchaguzi ili jamii ya Watanzania wafate sheria na misingi. Lakini kubwa zaidi ni kuhamasisha wananchi na wanachama wetu na maafisa wetu waangalizi wa mfumo na muundo wa muungano wa jamii kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura wakati ukifika.